Tutajiandaa kucheza nao na tunajiandaa pia na mashindano ya Club African Championship ambapo next week tutasafiri. Nadhani maelezo zaidi ya nini ambacho tunakusudia kufanya tutayatoa kesho.
Ratiba, ufinyu wa siku, huoni kama ni sababu pengine ya Simba kuwa na uchovu katika hii michuano miwili inayokaribia kuanza?
Uchovu ama uwepo, lakini tumejipanga. Hii ni timu kubwa, tuna wachezaji wengi, walimu ni wana utaalamu wa kutosha. Kama unavyoona tuna wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa wamekuja, wameperform, na tunategemea kwamba tutapata nafasi nzuri ya kuweza kujiandaa na michezo hii.
Mwenyekiti, unawaahidi nini wana Simba msimu baada ya kukosa
Tunategemea mambo yatakuwa mazuri kama nilivyosema awali. Tuwaendelee kuunga mkono timu yao na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tutakuwa kwenye mazingira mazuri.
Kila la heri.
Asanteni sana.
Asante sana.
Hakuna hata mmoja anaweza kumpoint ambaye hajafanya vizuri. Wachezaji wote wazuri,
Hatimaye umeona wachezaji wote kuelekea tarehe 16, bila shaka moyo wako hauna shaka wa jambo lolote.
bila wasiwasi kabisa.
Katika burudani za leo ni burudani gani ambayo imekukosha zaidi?
Mbosso mwana Simba mwenzetu ambaye siku zote tulikuwa natamani afanye, amefanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Leo mmeiona timu yenu kwa mara ya kwanza kuelekea msimu mpya, kwa ambavyo mmeiona na namna imecheza, unaona mna kikosi cha kushindana katika michuano.
Ndiyo. Of course kabisa, kikosi ni kizuri. Nafikiri nyinyi wenyewe mmeona the way jinsi wanavyocheza, maelewano. Of course ni mwanzo, unajua timu ndo zimeanza zimeungana, lakini tunategemea makubwa kwenye timu hii. Timu inaonekana ni vizuri, inashirikiana vizuri na tuna imani tutafanya vizuri.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Mjomba, kwema.
Bingwa back to back. Unaiona Simba ya ushindani namna gani dhidi ya Young Africans kwenye msimu huu?
Tukianza ligi mtakuja kuona kwamba timu itakuwa ni nzuri mno. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema sana. Sio kwamba tunawakatisha tamaa, lakini timu itakuwa ni ya moto sana.
Zungumza na wanasimba na namna ambavyo ukiachana na matokeo uwanjani ni ya ushindi, lakini pia performance ambayo imefanyika na mkiendelea kuadhimisha miaka yenu 17 ya Simba Day.
Sijakuelewa.
Na zungumza na achana na performance ya uwanjani, namna ambavyo mwitikio na mashabiki ambavyo wameendelea kuja kwa
Tunawashukuru. Actually nilishangaa kuona wakati nilipopita hapa saa 6 nilikuwa natoka kazini, niliona watu wameshaanza kuingia na nusu wa uwanja ulikuwa umejaa. Kwa hiyo nawapongeza sana na tunategemea kwamba wataendelea kuja kuishangilia timu yao, maana wanaposhangilia wachezaji wanapata nguvu ya